Ndani ya Korea. Unaweza ukasoma mpaka vitabu vikakushanikia, lakini kikifika kipengele cha ajira ndio mtihani. Ndivyo ilivyokuwa kwangu, yaani maneno hayo kila siku yanajirudia kichwani mwangu. Nilikuwa na laani sana upatikanaji wa ajira nchini kwetu. Hata hivyo, sikuchoka kutafuta ajira, sikuvunjika moyo, nilizidi kupambana. Siku hiyo nikiwa nimekaa na peruzi zangu kwenye magrupu ya kutafuta ajira, nilikutana na tangazo la kazi. Nilikuwa makini sana kusoma. Niligundua sifa zilizotajwa zote ninazo. Sifa ya kwanza ilikuwa lugha ya Kiingereza. Hiyo halikunipiga chenga, sababu nilikuwa najua kuongea ngeli very well. Basi nilinyenyuka nilipokaa na kuanza kupiga vigeregere. Mama alikuwa anapika, alitoka jikoni haraka haraka na kunifuata sebuleni nilipokuwa napiga kelele. Alipofika sebuleni akaniuliza, kuna nini? Sikutaka maelezo mengi, nikampa simu yangu asome. Aliangalia dakika kadhaa na kuniuliza kwa mara ya pili, ndio nini? Nilisahau kama lugha iliyotumika pale ni ya Kiingereza na ndiyo mtihani mkubwa kwa mama yangu. Hakuwa anajua. Basi nilimtafsiria pale. Mama alifurahi na kuniambia, jaribu bahati yako, huenda ukapata kazi. Kwanza wapi hiyo kazi? Ndio nikakumbuka kuangalia, maana hata sikuangalia hata sehemu. Lakini baada ya kuangalia nilinyong'onyea, yaani nilikata tamaa ghafla. Mama pia aligundua hilo, akaniuliza, vipi, mbona umenyong'onyea? Ni Korea Kusini. Mama alishtuka kisa akasema, kumbe hujasoma maelezo, alafu unaanza kushangilia, unadhani Korea ni Kariakoo? Nilimjibu, kwa nini? Nikiamua sinaenda kufanya. Mama alicheka kisha akasema, acha ndoto zako za mchana, unadhani wao wanaongea Kiswahili? Nilijibu kwa kujiamini kana kwamba nina matumaini ya safari. Mama bana, unadhani nitatumia Kiswahili? Kiingereza ndio kila kitu, ni lugha ya dunia, naweza nikaenda popote pale na nikaongea. Basi tulibishana na mama, akawa haamini nilichokisema. Nilichoamua ni kuichukua ile namba na kuisave kwenye smartphone yangu. Ilifika muda wa jioni, nikiwa chumbani kwangu, nilifikiria sana. Mwisho niliamua kuitext ile namba WhatsApp, hello. Baada ya dakika kadhaa ili play. Kabla sijafungua ule ujumbe, niliruka ruka kisha nikashika simu yangu na kujibu ujumbe uliosema, hello, who are you? Nilifikiria kwa kung'ata kidole, kisha nikaamua kwenda direct. Baada ya kujitambulisha, akaniuliza, where are you from? Bila kusita nikajibu, I'm Tanzanian girl.
Baada ya kujibu hiyo, nilisubiri jibu kwa muda mrefu, lakini niliona kimya. Nilijaribu kumtumia tena SMS, lakini wapi, haikuzaa majibu. Baada ya kujibu hivyo, nilisubiri jibu kwa muda mrefu, lakini niliona kimya. Nilijaribu kumtumia tena SMS, lakini wapi, haikuzaa matunda sababu sikujibiwa pia. Basi nilihuzunika sana. Siku ile ilipita bila jibu lolote, lakini sikukata tamaa. Siku ya pili yake nikamtafuta tena, nilijaribu tena mara nyingi, nikajaribu hadi kupiga, lakini wapi, kutuma SMS, mwishowe nikawa nimekata tamaa. Siku zikapita, nilikuwa nishapotezea habari za kazi. Siku hiyo nikiwa nimekaa na mama, tulikuwa tunapiga stori, nikamwambia mama, mimi na mpango wa kujiajiri mwenyewe, maana nishachoka kutafuta kazi. Mama alijibu, wazo zuri mwanangu, sasa ulikuwa una mpango gani wa kufanya biashara gani? Nikiwa nipo kwenye mazungumzo na mama, simu yangu ikaita. Kuangalia namba ilikuwa ya kigeni na sio ya Tanzania. Moyo wangu ulilipuka. Nilijikuta napokea haraka haraka, sauti ya upande wa pili ikisema, I think I'm talk to a girl who wants work from Tanzania. Nilijibu yes, I am. Basi aliniuliza baadhi ya maswali kisha akaniambia nimtumie CV zangu. Swali la mwisho aliniuliza kama nina hati ya kusafiria, yani passport. Nilijibu kwa unyenyekevu wa hali ya juu, I haven't. Mwishowe yule kaka akaniambia nimtumie picha ya kitambulisho cha uraia na cheti cha kuzaliwa. Kwa kuwa nilikuwa navyo, sikupata shida, nilichangamkia fursa hiyo. Baada ya kutulia, mama akaniuliza, he, niambie, maana naona una furaha, hiyo simu ilikuwa ya heri kweli? Nilijibu huku nikifurahi son ndani ya Korea. Unamaanisha umekubaliwa mwanangu? Mama alifurahi sana kupata taarifa hizo. Siku zilienda nikisubiri safari. Kila siku wazazi wangu walikuwa mtu wa kunihusia mambo mazuri huko niendako. Siku ya safari iliwadia, tukiwa ndani ya ndege nilikuwa nina furaha isiyowezekana. Basi siku ya pili, muda wa jioni, niliwasili ndani ya Korea nikiwa na mzigo yangu. Muda mwingi nilikuwa nashangaa, hakika mazingira yake yalinivutia. Nilijikuta na tabasamu na kujisemea ndani ya Korea. Nikiwa naendelea kushangaa shangaa, nilishtuliwa na mtu aliyenigusa bega. Niligeuza shingo, nikaona wavulana watatu wamejisimamia mbele yangu. Nilibaki na shangaa. Kabla sijauliza chochote, mmoja alinikamata begi ambalo lilikuwa limeweka chini. Nilimshika mkono na kumuuliza, unalipeleka wapi begi langu? Walianza kucheka kwa dharau, kwani lugha niliyoitumia ilikuwa ni ngeni.
Wao. Sikujua kicheko chao. Nilimkamata yule aliyeshika begi langu, nikataka kutoa begi langu mkononi mwake, lakini nilivutwa pembeni na mmoja kati yao akanisukumia chini. Watu wa eneo lile hawakuwa na msaada zaidi ya kunishangaa tu. Basi nilibaki chini nikiugulia maumivu huku nalia. Nikawaza sana, yaani niliacha begi langu lenye miparo yangu hivi? Hapana, kwa kweli. Nilinyanyua pale chini na kuwakimbilia wale wauni walioonekana kuogopeka sana eneo lile. Niliwaona kwa mbali wakiwa wanakatiza mitaa na begi langu bila wasiwasi wa aina yoyote. Niliwafikiria na kusema kwa Kiingereza, nadhani walielewa. Simameni wapumbavu, hamuoni hata aibu kuchukua mizigo yangu? Uliangua kicheko kwa mara nyingine. Wakisogea karibu yangu, nilipatwa na hofu sana na kuanza kurudi nyuma taratibu, nikiwa nahangaika kurudi nyuma. Nilipepesa macho yangu pembeni, nikamwona mkaka akipita. Nilipata tumaini, nikaamini atanisaidia. Nilimkimbilia yule mkaka na kumtaka msaada. Alinitazama tu kisha akawa anaondoka zake. Nilikata tamaa, nikaamua kukaa chini liwalo na liwe. Niliinamisha uso chini na kusubiri litakalotokea. Walinisogelea kisha mmoja wao akasema, nadhani wewe ni mgeni eneo hili. Sasa ngoja tukuonyeshe sisi ni akina nani. Aliniziba makofi moja takatifu mpaka nikaanza kuona nyota nyota. Nilianza kumkumbuka mama yangu. Alinyanyua mkono kwa mara ya pili na kutaka kunizaba kofi lingine. Nilifumba macho, sikutaka kushuhudia wakati kofi linakuja usoni mwangu. Kabla ya kofi halijatua usoni kwangu, nilisikia kishindo cha mtu kuanguka chini. Nilifumbua na kutazama, ndipo nilimuona yule kaka aliyemtaka msaada mara ya kwanza amerudi kunisaidia. Waliwapiga wale vibaka mpaka waliamua kuacha begi na kukimbia. Nilikimbilia begi langu na kumfuata yule kaka aliyenisaidia na kumshukuru. Asante sana kakaangu, bila wewe sidhani kama ningetoka salama mikononi mwao. Alinitazama tu kisha akaanza kuondoka. Nilipiga hatua kumkimbilia huku nikitaka blow blow. Wapi, alikuwa anaondoka bila kugeuka nyuma. Nilibaki nawaza, huyu mtu wa aina gani? Hajataka hata kuniongelesha. Wakati kibongobongo ningeomba hata namba ya simu.